Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, uchunguzi huru na wa kimataifa ufanyike kuhusu kilichompata Khashoggi, asema mtaalamu wa Umoja wa Mataifa. Sekta za umma na binafsi zikishikamana zaweza kutokomeza umaskini na njaa, yasema FAO. Na mashinani tunaangazia mchango wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mustakabali wa bara la Afrika. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 23 Oktoba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Vuta ni kuvute ikiendelea kuhusu kile kilichompata mwandishi wa habari Jamal Khashoggi kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia huko Uturuki. Hii leo mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ametaka ufanyike uchunguzi wa kina na huru dhidi ya tukio hilo. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Kilichomkuta Jamal Khashoggi, mwandishi habari mkosoaji wa serikali ya Saudi Arabia, hadi sasa ni kizungumkuti kila upande, yaani Saudi Arabia na Uturuki, ikitoa simulizi yake ya kile kilichotokea tarehe 2 mwezi huu kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul. Kutokana na kizungumkuti hicho, mtaalamu maalum wa Umoja Mataifa kuhusu haki ya kutoa maoni na kujieleza David Kaye, akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, amesema.
We've called for an international
Tumetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kimataifa kuhusu kutoweka kwa Jamal na hatma ya mauaji yake, na kwa kweli nimekatishwa tamaa kuona kuwa wito huu haujatiliwa maanani na nchi husika, na ninatoa wito kwa serikali kuitikia sio tu kwa msingi wa tarehe 2 Novemba ambayo ni siku ya kukomesha kukwepa sheria kwa vitendo vya uhalifu dhidi ya waandishi wa habari, bali kwa msingi wa tukio la sasa ambapo waandishi wa habari wanakumbwa na shambulio kama hili. Wanapaswa kuongeza bidii, iwe kupitia Baraza la Usalama, Baraza la Haki za Kibinadamu au kumshawishi Katibu Mkuu afanye hivyo.
to do this.
Bwana Kaye amesema wanapaswa kuunda chombo huru cha uchunguzi kiwe na wajumbe watano ambao wanaweza kutathmini taarifa ambazo serikali ya Uturuki imekuwa ikipatia vyombo vya habari na hata kuhoji mashuhuda. Mtaalamu huyo maalum amesema jopo hilo linaweza kufanya aina zote za uchunguzi na tathmini na hatimaye kupatia jamii ya kimataifa ripoti sahihi ya kile kilichotokea.
May not answer every question.
Inaweza isijibu kila swali, lakini itaweza kubainisha nani anawajibika na ni nini hasa kilitokea, na hapo itakuwa ni juu ya jumuiya ya kimataifa kuamua jambo gani la kufanya na taarifa hizo. Lakini nadhani kama hakuna kitu kama hicho, tutaendelea kuwa katika hali ya kutofahamu jambo lipi ni la kweli na lipi ni la uongo, na tunataka taarifa sahihi ya kile kilichotokea.
Kongamano la takwimu la Umoja wa Mataifa linaendelea mjini Dubai katika Falme za Kiarabu, huku wataalam na wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali wakijadili hatua wanazochukua katika ukusanyaji wa takwimu na umuhimu wake katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. John Kibego na taarifa zaidi.
Miongoni mwa nchi hizo zinazojaribu mbinu mbalimbali kukusanya takwimu hizo ni Uganda. Mfano, hivi sasa kupitia kituo cha Pulse Lab mjini Kampala wameanzisha nyenzo inayotumia klibandi kuweza kunasa na kuchapisha maoni ya wananchi wanayoyatoa kwa njia ya simu katika vipindi mbalimbali vya redio. Nyenzo hii ambayo imeanza katika lugha za Acholi na Luganda, pia kwa msaada wa wadau na washirika wa maendeleo, imefika hadi Somalia ikitumia lugha ya Kisomali. Kwa mujibu wa Pulse Lab Uganda, ambako asilimia kubwa wananchi hutoa maoni yao kuhusu mahitaji, changamoto na mapendekezo kuhusu maendeleo kwa kupiga simu kwenye vituo vya redio. Nyenzo hiyo imesaidia kama anavyofafanua Martin Mubanjizi, afisa wa sayansi na takwimu kutoka Pulse Lab mjini Kampala, aliyeko kwenye kongamano hilo mjini Dubai.
The application performs transcriptions from audio to text, and this is followed by data mining.
Nyenzo hiyo inafanya kazi ya kubadili sauti kuwa maandishi, ikifuatiwa na tathmini ya takwimu hizo, na maoni hayo kutoka kwenye mijadala ya umma kupitia redio yamekuwa yakitumiwa na serikali, wapinzani na pia wadau wa maendeleo ili kupanga na kuchukua hatua mbalimbali.
The insights from public discussions on radio have been used by government counterparts and also development partners plan and manage a variety of interventions.
Kwa mfano, Wizara ya Afya ya Uganda imetumia nyenzo hiyo kupata maoni ya raia kuhusu ubora wa utoaji wa huduma za afya, na pia wanaweza kupata ishara za mapema za milipuko ya magonjwa.
For example, the Ministry of Health in Uganda has used the application to get feedback from citizens on the quality of health service delivery. Signals on disease outbreaks.
Punde ni habari kutoka mashinani ambapo tunaangazia mchango wa Umoja wa Mataifa katika ustawi wa bara la Afrika. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Ufadhili wa sekta za umma pekee hautoshi kutimiza malengo ya maendeleo endelevu au SDGs. Hivyo taasisi za maendeleo za kimataifa na za ufadhili lazima zishirikiane kujumuisha uwekezaji kutoka sekta binafsi. Priscilla Lecomte na taarifa kamili.
Huo ni ujumbe uliotolewa leo kwenye kongamano la kimataifa linaloendelea mjini Marrakesh, Morocco, lililowaleta pamoja zaidi ya wawekezaji 200, wafanyabiashara, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za maendeleo, watunga sera na maafisa wa serikali kutoka barani Afrika, Asia, Ulaya na nchi za Amerika. Kongamano hilo lililoandaliwa na shirika la chakula na kilimo FAO kwa ushirikiano na Benki ya Ulaya ya Ujenzi na Maendeleo EBRD limefadhiliwa na Muungano wa Ulaya kwa lengo la kujadili fursa na changamoto katika kuwezesha uwekezaji wa sekta binafsi kwenye chakula na kilimo. FAO inasema uwekezaji huo unahitaji uongozi imara na ushiriki wa wadau wote, ikizingatiwa kwamba sekta ya chakula na kilimo inakabiliwa na mtihani mkubwa kote duniani, hususan katika masoko yanayochipukia. Shirika hilo limeongeza kuwa ili kuweza kuweka mazingira hayo mazuri, ni muhimu kwa taasisi za fedha za kimataifa zikashirikiana na kuwekeza ipasavyo katika mfumo wa chakula na kilimo. Vipaumbele ni pamoja na kuelewa vyema mahitaji ya sekta binafsi, uratibu mzuri wa kusaidia uwekezaji binafsi na kufanya kazi na serikali ili kuchagiza sera bora na mazingira mazuri ya biashara. FAO inakadiria kwamba rasilimali zaidi ya dola bilioni 265 zinahitajika kila mwaka ili kutokomeza umaskini na njaa ifikapo mwaka 2030. Hii ni takriban asilimia 0.3 ya makadirio ya wastani ya ukuaji wa uchumi wa dunia kwa kipindi hicho.
Sasa ni mashinani ambapo leo tunakutana na Richard Nyagaka Tongi, mbunge wa eneo bunge la Nyaribari Chache na naibu mwenyekiti kamati ya bunge la Kenya masuala ya usalama na mahusiano ya kigeni, akizungumzia mchango wa Umoja wa Mataifa katika kustawisha bara la Afrika.
Umoja wa Mataifa iko na mchango wake wa kipekee. Ukiona kama leo hii mikutano tumekuwa wiki mzima, mambo ya unga imekuwa hii muda yote itakuwa for 3 months. Inazungumzia mambo ya global issues na mambo hiyo pia kidogo inagusa Afrika. Bila kuwa na platform ya Umoja wa Mataifa, hatungepata platform kama hii sasa ya kujieleza sisi wa Afrika. Hatungepata nafasi ya kuambia wenzetu ambao wameendelea, wamepitia shida kama hizi tuko nazo, kwamba pia tunahitaji tusaidiane tu team up ndio tufanye maendeleo. Unajua dialogue ndio mwanzo wa mashauriano, mazungumzo, mashauriano ndio mwanzo wa kila kitu.
Mashauriano, mazungumzo,
Hakuna kitu ambayo haiwezi tatuliwa kama kuna mazungumzo. Na ndio sababu tunasema UN imetupea hiyo platform, imetupea hiyo jukwaa ya kuzungumzia maneno kama hayo ambayo inaleta uwiano, inaleta kusikizana, inaleta kuelewa sisi na nao tuelewe.
jukwaa.
Hiyo ndio sababu tuende pamoja kama nchi, kama world, because amani kwa neighbor ni vile umesema ni amani kwa kila mtu dunia nzima.
Naam, kwa maoni hayo ya mbunge Richard Tongi kutoka Kenya, ndivyo nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.